Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema ina mpango wa kumalizia vyumba vya madarasa 100 ambavyo vimeanzishwa na wananchi ili kuondoa tatizo la uhaba wa madarasa visiwani humo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mmanga Mjawiri, wakati akijibu swali la mbunge mwakilishi wa jimbo la Konde Omari Seif Abed aliyetaka kujua wizara hiyo ya elimu imejipanga vipi kukabiliana na tatizo la ongezeko la wanafunzi kwa shule zote za Zanzibar. Mjawiri amesema serikali inaendelea kukabiliana na changamoto hiyo, ambapo kwa mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo.
Tutaweza vipi kupeleka huduma zinazostahiki kwa wanafunzi wetu, kwa watoto wetu waliorudisha mashuleni ambao idadi yao haijulikani?
Wizara pia imejenga skuli moja msingi katika eneo la Mbuyumaji Unguja na inaendelea ujenzi wa skuli nyingine ya msingi katika eneo la Mlilile na Kwarara wa Unguja na Ngagu Pemba. Wizara itaendelea na ujenzi wa madarasa kila mwaka na kufanya ukarabati wa skuli mbalimbali ili kuhakikisha inakabiliana na tatizo la nafasi kutokana na ongezeko la wanafunzi.